Yohana Mchanja, kwanza pole kwa matokeo.
Shukrani kiongozi.
Rematch unapoteza, ulishinda Arusha, umepigwa Dar es Salaam. Leo mabondia wa Tanga wote mmepigika Dar es Salaam. Nini ambacho kimekuwa kigumu kwako leo kushinda?
Kwangu leo hakuna ambacho kilikuwa ni kigumu. Yaani game hii nimempiga mwanzo mwisho. Nadhani kwenye ringi pale mpaka hata wanawake wenyewe wamejua kwamba alopigwa ni nani. Kwa hiyo huyu hapa kashinda kwa sababu yani huyu kashinda kinyumbani. Sasa hiyo kinyumbani yani ishakuwa hii hapa ni vita kati ya mimi Mchanja Yohana na Haidari Mchanjo. Yaani hapa ishakuwa ni vita kwa sababu ngumi ambazo nimecheza pale kila mtu kaona. Hata wewe mwenyewe hapo unanioja, lakini unajua kwamba nini kimetokea pale juu. Kwa hiyo yani hapa ishakuwa ni vita yani. Kwa hiyo mapromota wasichoke kuandaa fight kati ya Mchanja Yohana na Haidari Mchanjo. Hii hapa ishakuwa ni vita.
Unadhani labda ulingoni kipi kilienda tofauti kwa mpinzani wako?
Mpinzani wangu hakuleta tofauti yoyote kwa sababu kila muda mimi nilikuwa na score. Yaani labda yeye ndo anaweza kujua kwamba mimi tofauti yangu ilikuwa iko wapi. Kwa sababu ushindi huu yeye kapewa na majaji, sio kama kashinda yeye. Kwa sababu kipigo ambacho nimempa hata wanawake waliokaa pembeni pia ukiwauliza wanajua alopigwa nani.
Hata
Hata wanawake waliokaa pembeni wengine ukiwauliza wanajua kwamba alopigwa ni nani. Sikuna wewe ni mashabiki wa kike.
wanawake mashabiki.
Ukiwauliza kwa sababu mashabiki wa kike sio wanakuwa mchezo wa ngumi hawauelewi. Yaani wewe unaweza kuona kwa sababu mwanamke anapoangalia ngumi kwamba anayetolewa damu ndio kapigwa. Kwa hiyo kati ya kipigo ambacho nimempa kwamba hata mashabiki wa kike ukiwauliza aloshinda nani wanakuambia. Kwa hiyo huyu kashinda kinyumbani.
Tukiachana sasa na kinyumbani, mzizi wa hili jambo ambalo wewe unaamini bado una matokeo kwa upande wako ni nini?
Sawa.
Tutatue.
Yaani kinachoaminisha kwamba bado matokeo ninayo ya ushindi. Yaani kila mtu alikuwa anaitika kwa sababu kila mtu anaona, kila mtu alikuwa na score. Kila mtu alikuwa na score kwa sababu alikuwa yeye atumia akili, yani anakuja tu. Anakuja kama mchunga mbuzi yani. Nadhani wenyewe mmeona.
Anakuja kama
Kama mchunga mbuzi yani. Sababu ilikuwa mimi napisha napiga kila upande. Yaani nilikuwa namchambua kama vile yani kama nakalanga uono. Yaani kama vile nakaanga uono yani.
promota akiandaa pambano la marudiano, wewe na walimu wako mko tayari?
Muda wote, yani muda wote tuko tayari. Hii hapo ishakuwa ni vita. Yaani ishakuwa ni vita ni kiufupi.
Shukrani.
Ashuka kiongozi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.